Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya kwenye kikosi chao. Mabadiliko yanazidi kuongezeka baada ya kuweza kubadilisha wachezaji na kufanya usajili mkubwa kweli kweli na kuweza kuleta majembe. Sasa ni zaidi ya kwamba klabu ya soka ya Simba inahitaji kuweza kufanya mabadiliko makubwa kweli kweli katika mpira wa Tanzania baada ya kuweza kufanya mabadiliko katika timu. Sasa wamehamia sasa kwa viongozi, ambapo inaelezwa kwamba zile tetesi ambazo ulizokuwa ukiweza kuzisikia kuhusiana na watu kuweza kurudi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, basi bila shaka yote hayo yamekwenda kujibiwa na hatimaye watu wameanza kurudi taratibu na wengine wakiweza kuondolewa katika nafasi zao. Ni kina nani hao ambao wameweza kuondolewa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club na ni nani ambao wameweza kuongezwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba? Utakwenda kuyajua yote hayo hapa, kwa sababu taarifa kamili ya kile kinachoendelea niko nayo hapa, ambayo nimekusogezea wakati huu. Utakwenda kujua taarifa moja baada ya nyingine ya kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club baada ya kuweza kufanya mabadiliko hayo makubwa ndani ya uongozi wao. Ila kabla tujaendelea kukutajia kina nani, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo naloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi chao. Karibu bana, klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana kuhusiana na yale ambayo yanayoendelea kwa sasa. Simba wamedhamiria dhahiri ya kwamba msimu unaoanza waweze kufanya balaa zito kweli kweli, kwenda kupindua utawala wa Young Africans ambao wameweza kujiwekea kwa miaka minne mfululizo wakiweza kuchukua back to back makombe ya ligi kuu pamoja na kombe la FA. Sasa klabu ya soka ya Simba ni dhahiri shaili ya kwamba imedhamilia, na tajiri Mo Dewji amekwenda kudhamiria kile ambacho kinachotokea, ambapo kile kimeweza kuwekwa bayana, ambapo Mo Dewji ameweza kuachia ngazi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Ameachia ngazi, kwa hiyo hatakuwa tena kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba ama inakuwaje? Sasa taarifa iko hivi ambayo mimi nimekusogezea wakati huu. Unaambiwa rais wa klabu ya Simba na mwekezaji mkuu kupitia Mo Simba Company Limited ndugu Mohamed Dewji ametangaza mabadiliko ya kiuongozi ndani ya bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo, akieleza kuwa ameamua kuachia rasmi nafasi ya mwenyekiti wa bodi ili kutoa nafasi kwa uongozi wa karibu zaidi na ushiriki wa moja kwa moja katika shughuli za kila siku za klabu. Katika taarifa yake rasmi, ndugu Dewji ameeleza kuwa kutokana na majukumu mengine ya kibiashara na ukweli kwamba mara nyingi amekuwa mbali na shughuli za klabu, imekuwa busara kumpisha kiongozi mwenye muda na upatikanaji wa karibu kuongoza bodi ya wakurugenzi. Nitaendelea kuwa mwekezaji na rais wa Simba, lakini nafasi ya mwenyekiti wa bodi sasa ninakabidhi kwa kiongozi mwingine, alisema Mo Dewji. Kwa mamlaka aliyopewa chini ya katiba na kanuni za kampuni ya Simba Sport Club Limited ibara ya 41, rais wa klabu anatokana na Mo Simba Company na anayo haki ya kuteua viongozi wa bodi. Unaona bana, ambapo amesema ya kwamba pia angependa kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wajumbe wote wa bodi waliotangulia kwa uongozi wao. Aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo hiyo ameteua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji, ambapo kuna George Luhonga, huyu ni mjumbe wa bodi, kuna Zuri Chondo mjumbe wa bodi, kuna Swedi Mkwabi mjumbe wa bodi, kuna Rashidi Shangazi mjumbe wa bodi, Azim Dewji mjumbe wa bodi, Hussein Kita mjumbe wa bodi, alafu kuna Barbara Gonzalez ambapo ameweza kuwekwa jina lake limeweza kuwekwa bayana kwa kile ambacho kinachoendelea, ambapo kwa sasa Barbara Gonzalez ameweza kurudi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo taarifa inaelezwa kwamba kurudi kwake huenda kukaongeza chachu ndani ya kikosi cha klabu ya soka Simba. Hivyo basi yale ambayo ulikuwa ukiweza kuyatarajia basi yanaweza kwenda kutokea kwa mara nyingine tena, ambapo inaeleza kwamba sasa kilio cha Simba ni basi tena, kwa mujibu wa kauli ambazo zinatolewa na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakisema ya kwamba sasa kilio ndio basi tena. Lakini katika yale yote ambayo yanayoendelea, inaeleza ya kwamba huko yule Salim Try Again ameweza kutupwa kando, ambapo kwenye mkeka wa mwekezaji aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ambaye pia ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa bodi hiyo Abdalla Salim Try Again ayumo katika orodha, yani ameweza kuwekwa kando. Ukiweza kushuhudia Cletus Magoli ndiye amekuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya Simba, wakati Barbara Gonzalez amekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanasimba wanasema ya kwamba mambo yanakwenda kubadilika kwenye kikosi chao, ambapo kurudi kwa Barbara Gonzalez kutaweza kuleta chachu na kuweza kuongeza uwajibikaji ndani ya kikosi cha klabu ya soka Simba, wakiwa na matumaini ya kwamba msimu huu utakwenda kuwa msimu mzuri kwao kutokana na kile ambacho kimeonekana kwa Barbara Gonzalez kuweza kurudi kwake ndani ya kikosi chao, ambapo inasema ya kwamba Simba sasa mateso basi kwa kile ambacho kimeonekana. Tunachosubiri kwa sasa ni kuweza kuona utendaji kazi ndani ya kikosi cha klabu ya soka, hapa nazungumzia ya Simba Sport Club baada ya kile kinachoonekana kuweza kupata ufumbuzi. Lakini anaandika Farhan Kiamu, mchambuzi wa soka, anasema ya kwamba star wa hii timu ni Elie Mpanzu Kibisawala, ndiye anapaswa kuwa postman wa bidhaa karibia zote za hii timu na anapaswa kufaidika nazo. Mnapojadili mikataba baadhi, mnapaswa pia kumuwaza star wa timu kwenye ubalozi. Hapaswi kufanya tu kwa sababu kampuni ina mkataba na timu, bali brand yake pia imfaidishe. Hii ndio sura ya project tunapaswa kuidumisha. Najua kuna mawazo yetu yale ya Buguruni kuwa italeta matabaka sijui nini, ila hapana. Kila timu duniani ina star wake ambaye timu inaundwa kupitia yeye, kuanzia uwanjani hadi mambo ya kibiashara. Katazameni hata peji ya Mpanzu, picha zinapostiwa zingine low quality, account haipelekwi vile inapaswa kuwa. Huyu ni star wa timu, ni star wa hii nchi pia mojawapo, akieleza kuelezea kitu ambacho anatamani Mpanzu aweze kuzingatiwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kwa hiki ambacho nimekusogezea.